بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baada ya utangulizi huo, kama alivyotangulia kusema Sheikh wetu hafidhahullah ta'ala, tutakuwa na muhadhara katika wakati huu baada ya sala ya alasiri na kabla kidogo ya sala ya magharibi. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuafikishe kuzungumza kwa ufasaha na kuipatia haki, na kadhalika tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala avikunjue vifua vyetu, kwa sababu hizi mada na mfano wake ni mada ambazo tunaigusa jamii moja kwa moja, yani ni shambulio la jamii, jamii ya watu wasiokuwa ima na iman, makufar au watu wenye imani dhaif, fasiq, ahlul ahwa na wengineo. Kwa hiyo ufyosi au maneno ya kejeli yanaelekezwa dhidi ya wale wanaozungumza mada hizi, mada ambazo watu wengi ile hukumu ya sawa inayozungumzwa wao wako dhidi nayo. Katika mambo yaliyonisukuma kuzungumza mada hii katika mwezi huu wa Ramadhani ni ile dhahira ambayo kila mwenye akili iliyosalimika, akili ambayo ni mustaqim, na kila mwenye umbile salama, fitra salima, anaona hatari, anaona ufisadi wa muziki na madhara ya muziki katika mujtama huu tunaoishi. Tukaona tuchukue na sisi nafasi yetu ndogo, si kwa sababu ni mashekhe kama vile watu wanavyotudhania hivyo, lakini ni kuamrisha mema na kukataza maovu kwa kadiri ya yale maarifa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuafikisha. Muziki tunapozungumza kwa maana dhidi yake, tunazungumza kazi za watu. Yani mziki leo ni kazi, ni chumo, na watu wanaishi kupitia mziki, ni chumo lao. Kuna waimbaji, kuna watu wa maholi ya madisko, kuna watu wana vibaraza na kompyuta wanatia miziki kwenye simu, kuna watu wenye magari wanavutia wateja. Yani mziki ni kivutio cha wateja. Gari ikiwa na televazi zile nyingi na mziki unatumbuizwa ndani ya gari, Ima mabasi makubwa au daladala. Kuna watoto kama wa shule, daladala isokuwa na mziki wengine hawapandi, usubiri gari yenye mziki. Kwa tunazungumza kazi za watu, chumo la watu, starehe za watu wachafu. Hivyo ni mada kidogo nzito, yataka kifua kikunjufu kuizungumza na uvumilie ile return, matokeo yatakayokuja, imma katika comment za watu maghaugha wako wengi yani, hasa kwenye YouTube ghaugha ni wengi yani, watu wasiojielewa, hawana khalfia yoyote ya kusoma dini yao, hawana ufahamu wa dini, lakini kila jambo wao wana comment. Sasa ukiwa na kifua dhiki kidogo, naweza usizungumze mada yoyote ukaamua ukae kimya, lakini tumuomba Allah atupe kifua hicho, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Neno mziki au music ni neno si la Kiarabu wala si neno la Kiingereza, ni neno la Kilatini au la Kigiriki. Neno hili wameeleza watu wa fasili wanaoelezea maana ya baadhi ya matamko katika istilahi mbalimbali. Fasili na kusudia taarif au had, au kwa lugha ya Kiingereza ni definition. Wameeleza neno hili la mziki ni neno lenye asili ya Kigiriki. Maana yake ni aina ya sanaa inayotumia sauti mbalimbali za kibinadamu, na wakati mwingine huenda zikaambatana na ala mbalimbali ambao pia huitwa ni ala za pumbao. Inawezekana kabisa sauti hizi zikaambatana na hizo ala au ikawa peke yake. Lakini music una sifa, kwa maana sauti zake ni sauti ambazo zina uzito ambao wanaita pitch katika lugha ya Kiingereza, zina wizani au mahadhi ambao wanaita rhythm. Lakini kadhalika kuna melody ambao ni mfuatano wa sauti au mdundo. Lakini pia kuna tones ambao ni mahadhi. Kwa sauti hizi zaimbwa kwa kupandisha sauti na kushusha, kuzikata sauti wakati mwingine, na kuna hiyo kutumbuiza ndani yake, yani tarab. Na ni fani maalum, yani hii ni fani watu wa music wanajua, wanafundishana. Kuna vitu wanaita sio vocal na hivi, kunyanyua midomo, kupaza sauti, sauti namba 1, kuna namba 2, namba 3. Kwa hii ni sanaa, music ni sanaa. Na kwa maana hii, kwa neno hili la Kilatini na maana hii, mziki ni haram. Hii kwa maana hii ni haram kwa makubaliano, yani bilkitabu wa sunna na makubaliano ya ahli al-ilm. Ila kwa taarifu hii sasa, kuna watu wanajikoroga kutofautisha kati ya almusiqa, yani music, na alghinau, nyimbo. Alghinau ni nyimbo, Kuna tofauti kati ya nyimbo na music. Taarifu niliyoitoa ni ya music. Nimesema neno la Kilatini lenye maana hii niliyoizungumza. Lakini alghinau ni nyimbo. Alghinau ni nyimbo. Tutazungumza yani kipengele cha nyimbo. Tupo kwanza kwenye music. Sasa kuna ala za music. Music unaweza ukaimbwa bila ya ala, lakini ili uitwe music ni lazima uwe na zile sifa zake. Kuna pitch, kuna melody, kuna hiyo rhythm na sifa nyingine mbalimbali. Mambo ya naghamati kwa lugha ya Kiarabu, mambo ya mahadhi hayo, al-iqa'u, kuna taksir, kuyavunja vunja maneno, tardid ya sauti. Sasa kuna ala za music. Japo tamko hili baadhi ya ahli ilmu wanasema zisiitwe ala za music, ni ala za malahi, ala za pumbao au za zinazopumbaza. Lakini wenyewe wenye fani hii wanaziita ala za music, kwa maana ni vitu au instruments ambazo zinatumika zinasuhubiana na zile nyimbo zinazoimbwa katika hiyo fani au sanaa, kwa maana music. Kuna ala za inaitwa ala za mitemo au ala za kugonga kama vile kengele, mafurungu, marimba. Na kuna ala za news au tar kama vile gita, zeze, yani piano. Pia kuna ala za utando, kwa maana ala za kuambwa kama vile ngoma, tari, msondo na nyinginezo. Na kuna ala za kupuliza au ala za hewa wanaita, kama vile filimbi, au sio kama ni firimbi, lakini waandika Kiswahili filimbi. Haya, kuna kinanda, kwa maana firimbi za kupuliza, kuna mzumari na nyinginezo. Hizi ala katika lugha ya Kiarabu zinaitwa al-maazif, zinaitwa al-maazif, alatul malahi. Na zote ni haramu isipokuwa dufu tu. Zote ni haramu isipokuwa dufu tu limehalalishwa kwa wanawake au kwa watoto wa kike katika minasaba ya harusi na minasaba ya ndoa. Lakini zilizobakia hizi alat za malahi au almaazif, hizi instruments zote, marimba, ngoma, gita, firimbi, nzumari, hizi ni haramu, ni haram. Na hatua ya pili tutasoma maneno ya wanawazuoni, sababu sio wanawazuoni, utasoma maneno ya wanawazuoni wa Kiislamu kuhusiana na music, kuhusiana na hizi alatu au almaazif. Baada ya hapo nitaingia kwenye alghina, alafu baadaye tutasoma adilla. Haya mengine ya mwanzo nitakwenda haraka haraka kidogo. Kuna sehemu inatakiwa kidogo tusimame. Kuna sehemu inatakiwa tusimame katika madhara na nasaha zetu, nini tufanye, sababu hali ni mbaya sana. Ni jambo la mziki imekuwa kama vile halali, kitu cha kawaida sana. Sasa huko biidhnillahi taala ndio ambako tutatumia muda mrefu kidogo. Wanachuoni wanaeleza kwamba nyimbo zimegawanyika sehemu kuu tatu. Kuna nyimbo ambazo Za kawaida, kwamba mtu ananyanyua sauti kuimba bila ya kuwa na talhin, kurefusha sauti inayotoka katika ada na kawaida. Hakuna ndani yake taksiri ya maneno, neno moja laweza kama ni a ile a, yani mtu akaifanyia tardid. Hakuna ndani yake tarab, kwa maana kuwa ni kama vile kiburudisho fulani. Ni nyimbo za kawaida watu huimba, kama vile nyimbo za wachungaji Waarabu na wasiokuwa Waarabu wana desturi hizo. Mtu anapokuwa achunga ana nyimbo anaimba mwenyewe huku akipeleka au akiswaga wanyama wake, au wasafiri, au kina mama anahubembeleza watoto ili alale. Haya ni mambo sisi tunayajua. Mama mtoto analia, anamuimbia imbia nyimbo ili alale. Kadhalika kwenye kazi mbalimbali. Kadhalika ukitazama kama jeshini au mafunzo mbalimbali ya kipolisi, watu wapo kwenye mazoezi, kuna nyimbo wanaimba za hamasa za kushajishana katika zoezi. Na hizi ndio nyimbo ambazo zilipatikana wakati hata wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wakichimba maghandak, kwa kuna maneno wanayaimba. Ukisikia baadhi ya masahaba walikuwa wakiimba nyimbo kwa maana kuwashambulia makufar, basi ni staili hii, ima maneno au mfumo wa mashairi, ada tu kawaida mtu anayaimba. Aina hii ni aina ambayo wamekubaliana wanaochuoni ni aina halali, ni halali. Na nitasoma maneno ya baadhi ya ahli al-ilm. Anasema al-Imam al-Qurtubi akielezea aina hii, anasema darbun ay naw'un jarat 'adatu an-nas, desturi za watu zimepita katika jambo hilo, biistimalihi, kuzitumia yani nyimbo za aina hiyo, inda muhawalatihim a'malahum, pale wanapojaribu kuendea shughuli zao mbalimbali, wa hamlihim athqalahum, na pale wanapobeba mizigo yao, wa qat'i mafawiz asfarihim, na pale wanapokata masafa ya safari zao, masafa marefu ya safari, distance ambazo ni kubwa au zatisha, walikuwa wanaimba. Yusilluna bidhalika nufusahum, wakawa wanazifanyia taslia, wanaziliwaza nafsi zao. Wayatanashatuna bihi ala mashaqatihim, na wanatafuta nashat, yani activeness katika ile mashaka wanayopata. Wayastainuna bidhalika ala shaqi ashghalihim, na walikuwa wanatumia hizo nyimbo kama sehemu ya kujisaidia kwa ajili ya zile kazi zao ambazo ni nzito. Kahudai al-a'rab, kama nyimbo za al-a'rab ni wale Waarabu wa mashambani wanapokuwa wanachunga kama vile ngamia, biiblihim, ngamia wao. Wa ghinai nisa'i litaskini sigharihim, na nyimbo wanazoimba wakina mama au wanawake kuwatuliza watoto wao wadogo na kadhalika. Watoto wa kike wanapokuwa wanaimba, watoto wadogo wenyewe, wama shaka na dhalika, na yanayofanana hayo. Anasema fahadha nahu idha salima almughanni bihi, akisalimika yule anayeimba, min adh-dhikri alfawahish, akisalimika na kuyataja mambo machafu. Kwa maana huyu mama anembembeleza mtoto Anaimba ada, haimbi kimziki, na tunalijua. Sisi sote tumelelewa na ni wazazi, tuna wake. Sisi tunajua, au sio? Nani anayejua nyimbo ya mama akimbembeleza mtoto? Ha? Mtoto ambaye mtoto alale, au sio? Babio sukafungwa, kafungiwa kanga mbili za mpunga. Mtoto abembelezwa mpaka mtoto apitiwa. Yule mwanamke hana ndani yake talhin, kunyanyua mdomo, kufanya hivi, kutafuta sauti ya tatu, ya nne, sijui mavoko, hii namba moja, hana. Ni kitu cha kawaida, anabembelezwa mtoto mpaka analala. Au kama ni watu wafanya mazoezi, mchaka mchaka chinja, watu wanaimba, au sio? Watu na wakati tuko maskuli tunaimba, tunafanya, tuna troti. Sasa hizi nyimbo zikisalimika na maneno machafu, maneno machafu, walmuharramat, mambo ya haramu. Wako vijana asubuhi unasikia wanafanya jogging, lakini wanaimba mambo machafu. Sikia maneno kabisa ya kiuni kauni. Pamoja na kwamba ile asili yake zinavyoimbwa zipo katika ada, lakini yale maneno ndani yake yaliyobebwa ni maneno mabaya, ni ya haramu au ya fawahish. Kwa ili iwe ni halali ikisalimika na haya walmuharramat, kawasfi alkhumur, au kusifia pombe, walqainat, na wanawake wa maana waimbaji, watoto wa kike vile vigori vinavyoimba, fala shakka fi jawazihi. Anasema al-Imam al-Qurtubi, hakuna shaka katika kujuzu aina hii. Hapa tuelewane, kwa sababu watu wengi wanachanganya. Unasikia masheikh sio kuna mziki wa moto na mziki baridi. Yaani ukisema neno mziki tu, maana hujaelewa kwamba neno mziki ni neno la Kilatini na maana yake ni sanaa maalum na ni haramu. Kwa tofautisha kati ya music na kati ya al-ghina. Tuko pamoja ndugu zanguni? Hii sio ile hutuba. Hapa tulikuwa tuende kidogo kidogo, kwa maana tuna kazi kubwa. Vyombo vya habari ni vingi, watu wengi wasema, watu wengi mashehe, lakini wallahi nakuambieni na neno ya al-Imam Saadi, al-ilmu ma'rifatu al-haqqi bidalilihi, elimu ni kuijua haki kwa dalili. Elimu si usharifu wala kutoka Lamu, kutoka Mambrui, kutoka Tanga, kutoka wapi, kutoka Yemeni. Elimu ni kuijua haki kwa dalili. Ukimsikia mtu tu mziki wa moto, kuna mziki wa baridi, sio mziki wa baridi halali, haelewi hata maana ya music. Neno music hajui limetoka wapi na latamkwa kwa maana gani kwa watu ambao wenye neno lao. Hapa tuzungumza al-ghina, kuimba. Sasa ndio watu wengi wanachanganya, wakiona maneno kama haya wanaambia watu fulani kajuzisha. Hii ni al-ghina, kuimba kwa kawaida, ada za watu wote wanaovuna. Ukenda wale makuli kule bandarini, zakona wana nyimbo, wananyanyua kitu kizito, wanaimba kwa kawaida kushajihishana ili kazi iende, wanaochunga. Mtu mwingine wakuta sukuma mkokoteni wake mwenyewe. Haya maneno yanayoimbwa katika sura hii ya ada ya kawaida yakisalimika na muharramati na fawahish, kusifia pombe, kusifia wanawake na kadha, anasema al-Imam al-Qurtubi hakuna shaka juu ya kufaa kwake. Hii hatua ya mwanzo imeeleweka ndugu zangu. Haya, hii ni aina ya mwanzo ya nyimbo ya ghina, na kuna maelezo mengi ya wanaochuoni wengi, lakini kama nilivyosema, ni siku moja wakati kama haiwezi ukasema ukanukuu kila kitu. Hii ni aina ya mwanzo ya nyimbo ya ghina, na kuna maelezo mengi ya wanaochuoni wengi, lakini kama nilivyosema, ni siku moja wakati kama haiwezi ukasema ukanukuu kila kitu. Aina ya pili, wa huwa ma kana biraf'i sauti ash-shi'r au ghairihi, nao ni ile ambayo mtu ananyanyua sauti yake ya ushairi au usiokuwa ushairi, kani tenzi tu, ala wajhi at-talhin wat-tatribi wat-tamtiti wat-taksir, kwa njia ya kutumbuiza, kuzinyanyua sauti, kuzirefusha sauti zikatoka nje ya ada, taksir kukatakata, watamtiti Tamtiti kadhalika kurefusha, weza kuta kama ni Mwarabu anavuta, tunajua sisi haraka mada ya mwisho ni haraka sita, lakini mtu amevuta, ukitazama hii ni haraka 10. Sababu haraka moja katika kuvuta ni sawa na kukunja kidole au kukunjua. Kisomeshwa na wale walimu wa tajwidi, haraka moja ni kukunja kidole au kukunjua, kwa maana ukikunja na kukunjua ni haraka mbili. Kwa kamada ya haraka sita ukivuta, yule mwalimu anafanya hivi, akifanya mara tatu kunja, hizi ni haraka sita, zikizidi hapo hakuna mada. Na hii talhini kwa bahati mbaya imeingia mpaka katika adhan. Yaani ukuta mtu anaadhini mpaka azimia, yani mpaka ile pumzi yake enda yakata kabisa. Yuko bwana mmoja alifloat. Hatari wallahi. Maana mtu hapo anapovuta kwanza pana mada, sababu ni Allahu. Sasa Allah pana haraka mbili tu, lakini Allah sasa wewe ndapi yani? Huko unapokwenda ni wapi? Hizo ni mada haraka ngapi? Lugha gani? Kwa sababu hiyo tamko katika lugha ya Kiarabu, hapo pana haraka mbili tu. Hii imeleta athari jambo hili kwenye adhana na kwenye hizi wanazoita tajwidi. Haya mashindano yanofanyika, si usomaji wa kina Abdul Basit, mtu avuta na wanaona sifa eti mtu ni kutokuhema, kwa akianzia alhamdu mpaka mwisho ile ndo Allah zid zid zid. Wakati sunna mtume alikuwa akisoma aya anakata aya aya. Hadi watu wa bid'a, yani watu wa bid'a wapo katika kiza sana. La ilaha illa Allah, tumuombe Allah waokoe hawa watu. Wao wanaona sifa ni mtu kutokukata na kutoa pumzi mwanzo mpaka Fatiha mpaka mwisho, na ndo atatunzwa mahela. Na kuna jamii kama za Kiindonesia, jamii za Kipakistani, yani hayo ndo ishu. Mtu akiweza mambo hayo aweza tajirika huko. Hizi talhin, kurefusha masauti katika Qur'ani, yote ni mambo ya bid'a, na ndio maana huyakuti isipokuwa watu wa bid'a. Na mambo haya yamezama sana katika nchi za Misri na kadha. Kwa hiyo haya niligusia tu adhana kwamba hii mambo haya ya tamtiti ya aswati na kadha, taksir, ndio mtu aweza akaisoma aya ndio hii taksir, wanasomea wenyewe. Hii ni fani maalum, wanasomea, wanajilazimisha mtu atengeneza takalluf. Pia wanataja wanachuoni, kukiwa na takalluf katika kule kuimba, hii aina hii ya pili ni haramu, na hii haijatokea inda salaf, haijatokea kabisa. Hizi ni bid'a zimezushwa na azanadiqa, na walozibeba wakazichukua ni masufi. Masufi wametuletea matatizo mingi sana katika Uislamu, ndio leta mambo haya kwa mashairi yakawa yanasomwa kwa sura hiyo. Watahayiji linufus mimma yuharriku sakin, na tahayij kuziamsha nafsi, mambo ambayo yanaamsha mtu ambaye kama ametulia kuna hisia anaipata. Wayab'athu al-kamin wa huwa al-ghina'u alladhi yantahiluhu ahlu al-arifina bisina'ati al-ghina. Na hizi ndio nyimbo ambazo wanaziendea au wanazifanya wale watu wanaojulikana kwamba ni watu wa sanaa hiyo ya mziki. Kwa kama humu nchini wako wasanii na kuna majaji wanatafuta vipaji maalumu katika mikoa mbalimbali. Kuna kipindi chaitwa Bongo Star Search kinatembea katika wilaya, katika mikoa. Majaji wamekaa pale, wanne, watano, sita, anaingia kijana. Kwa yule kijana pale inawezekana anakuja tu, hakuna ala yoyote, lakini anaanza kuimba sasa. Wanamtazama vile midomo anavyonyanyua, alafu anamwambia aki nini vizuri, kwamba anapewa kwamba wewe uko vizuri, atakuja raundi nyingine. Mwingine anaambiwa hujui kuimba, kwa sababu hii aina hii ni aina maalum, natazamwa sauti ile melody, namna unavyo Unavotoa sauti nyororo, weza bana na pua kidogo ukairefusha ukashusha. Na wakati mwingine wanatafuta si mayai, wanakula mayai, wanakula hivi, sijui wanakunywa nini, ili kutengeneza hata ile koo. Hii ni takalluf kama sanaa. Hii aina hii ya kuimba nyimbo kwa staili hii ni haramu. Aina hii ni haramu. Anasema al-Imam al-Qurtubi tena, ghinaun yantahiluhu al-mughannun al-arifuna bi sin'ati al-ghina'i al-mukhtaruna lima raqqa min ghazl ash-shi'r الملحنون له بتلحينات الأنيقة المقطعون على النغمات الرقيقة التي تهيج النفوس. Ameitaja aina hii ya waimbaji wanaojulikana kwa sanaa maalum, kwa sanaa maalum. Hao ni wanachuoni wa karne karibuni ya saba, sababu hii miziki haikuanza leo, na hizi fani watu kuimba na sanaa hizi hazikuanza leo, na wanachuoni wakubwa mambo haya waliyakuta katika mujtama. Anaeleza aina hii ni katika aina ambayo ni ya haramu. Aina hii ni aina ya haramu. Na wanawachuoni wako waliokataa ile aina ya mwanzo kumwita yule anayesoma yale mashairi katika sura ya kawaida, wamekataa kumwita al-mughanni. Na katika hao ni al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar, anasema wa inma yusamma bidhalika ay al-mughanni man yunshidu bitamtit wa taksir. Anaitwa al-mughanni yule anayesoma zile mashairi au kuyaimba yale mashairi kwa tamtiti, kwa kurefusha sauti na kushusha, wa taksir na kuvunja vunja ile sauti. Huyu ndio ambaye anaitwa al-mughanni. Kwa maana wanawachuoni kadiman, tokea tangu wanawachuoni wa Kiislamu waliobobea na Al-Hafidh Ibn Hajar al-Shafi'i waliweza kutofautisha aina hizi mbili. Sasa ukisikia mtu anakuambia bwana watu waliimba mbele ya Mtume na akasoma beti mbalimbali, ujue hiyo ni aina ya mwanzo ambayo haikuwa ndani yake na takalluf. Takalluf ni kujilazimisha na wale wanaoimba manake wana hali wanaijenga, ni kitendo cha mtu anajifundisha, na kuna kurefusha sauti, kuna hapa unainama sauti inainama, hapa inapanda, hapa inashuka, hapa kidogo besi aweza katia besi, hapa kaleta unyororo. Hii ni fani maalum, ni fani maalum, na hii ni haram. Masahaba hawakuimba hivyo kabisa. Aina hii umeitaja ahlul ilmi katika vitabu vingi sana, na bali wamefikia wanaochuoni kunukuu ijmaa, makubaliano, kwa maana ya wanawazuoni wamekubaliana kwamba aina hii ni aina haram na haikutanguliwa kabisa na wema waliotangulia katika kuifanya. Na katika walonukuu ijmaa ni Ibn Rajab rahimahullah, amenukuu ijmaa kutoka kwa Abi Bakar al-Ajurri rahimahullah annahu haka ijmaa al-ulama ala dhalika. Kitazama katika vitabu kama Nuzhatul Asma' Ibn Rajab ametajwa hayo kwamba aina hii ni aina ya haram. Anasema al-Imam Ibn al-Qayyim, wa kullu man lahu ilmun bi ahwali salaf, na kila ambaye ana elimu inayohusiana na hali za salaf, as-sahaba watabi'una lahum bi ihsan, ya'lam qat'an, anajua kwa kukata kabisa, annahum bara'un, kwamba wao wako mbali, min qira'ati bi alhan, kusoma kwa alhan, kurefusha sauti, kushusha, kuzikatakata sauti, bi alhani almusiqa, nasema kwa alhani za mziki, almutakallafa, zinazo sababishwa na mtu kutakallaf, kujilazimisha au kujifundisha. Wengine wanakwenda bichi tafuta mawimbi ya bahari, yani wanafundishwa kabisa, yani wapi ni sehemu unaweza ukapata sauti ya kwanza.
Na ukitaka hii vocal iwe vizuri ni hivi na hivi, wanafundishwa. Na kuna vyuo vya sanaa vya mziki watu wanakwenda wanafundishwa. Anasema allati hiya iqa'atu wa harakatun mawzuna mahduda, ambao ni kunyanyuka na kushuka na kupanda na haraka zenye uzani zenye kuhesabika mahduda. Wa annahum atqa lillahi min an yaqra'u biha. Na anasema na wako mbali kabisa salaf kusoma imma Qur'ani au mashairi kwa sura hiyo, wayasughuha, na pia wako mbali kuyajuzisha mambo hayo. Lakini kadhalika anaeleza Ibn Salah rahimahullah, ولم يثبت عن أحد ممن يعتد بقوله في الإجماع والاختلاف أنه أباح هذا السماع. Fatawa ya Ibn Salah imekuja maneno haya katika fatawa ya Ibn Salah, anasema haijathibiti kwa yoyote katika wale ambao huzingatiwa kauli yao katika ijmaa, yani katika makubaliano ya wanawachuoni. Si kila mtu anaweza kuingizwa kwamba huyu naye amekubali hili, si kila mtu. Wal ikhtilaf, na wale wanaozingatiwa katika ikhtilaf, si kila mtu akikhalifu azingatiwa, yani si kila mtu akikhalifu azingatiwa. Anasema wale ambao wanazingatiwa katika al-ijma' wal ikhtilaf, haijathibiti kwa yoyote annahu abaha hadha as-samaa, kwamba wamehalalisha hii samaa, aina hii ya kusikiliza au kuimba kwa aina hii samaa, au sio? Samaa ndo hii Kiswahili inaitwa samai. Simemsikia yule Sharifu Muhammad Bedhi unasema bwana samai ni dawa bwana. Unasema maneno hayo sio kayasema Abdurrahman Sagaf, anasema ndo mtu wa mwanzo kuanzisha samaa, na samai ni dawa, ni shifaa likulli dawa. Lakini mwisho akasema ni kwa wale watu wenye dhauq, wanaotesti ile samaa, wana masufu na dhauq zao. Wewe salafi, mtu wa sunna, Allah alikuwafikisha, ukisikia ile mambo unaona mambo ya ovyo, lakini wenyewe wakuta mtu ananyonga kabisa na raha, Allah, dhauq ile ndo test fulani. Na Muhammad Bedh akafikia kusema hii samaa ni dawa ya kila maradhi, ukimwi, malaria ni dawa, akusudia samaa.
Yako mtu mwanzo aliyeka samaa Sayyidina Abdurrahman As-Saggaf, Sayyid al-Ashraf. Huyu ni mwanachuoni asifiwa hivi, mujma'un ala imamatihi wa jalalatihi wa taqwahu. Ijma'i, Waislamu wote kubali kwa alikuwa ni imamu, una utisho, amcha Mungu. Al-Habib Abdurrahman Saggaf aliyekufa Tarim, alobarikiwa sana kalozungumza katika kizazi. Leo thuluthi Ali Baalawi ni Saggaf katika kabila zetu sote, yeye ndio thuluthi. Samaa yake yafanywa mpaka leo. Matari wanapiga 14, maruasi 12, kasba 8, na wanaimba kizamani. Wote wana kama sampuli, lakini wenyewe wanaona raha na wanapata siri. Samai kama ile imeendelea kwa Said Abdurrahman Sagaf, imekuja kwa Sheikh Abubakar bin Salim, ikafika mpaka kwa Imam Ali al-Habshi. Na ulama wameitolea dalili wengi sana. Sina haja kueleza dalili sababu tumeeleza nyuma, lakini yatosha waliofanya ndio wategemewao, si watu wa mchezo. Waliohudhuria katika samai ni watu maimamu wahudhuria katika samai. Tusendeni mbali, hivi karibuni tu kina Al-Habib Umar ibn Ahmad bin Abubakar bin Sumait walikihudhuria samai, Sheikh Abdullah bin Muhammad bin Salim Bakathir alikihudhuria samai, Alhabib Saleh bin Ali Jamal Leili alikuwa lazima apate samai kila siku. Mtoto wake Alhabib Ahmad Badawi apate samai. Mtoto Alhabib Ahmad Alhabib Ali Badawi alikuwa ni mwalimu wa samai, na akatunga kasida yake qaulun inna samaa dawau lijamii al-amradhi fihi shifau lakini nafu inda ashabi dhauqin wa tibain salimatin la khafau. Saha qaulun, imesi lile lilosemwa. Lilisema nini? Inna samaa dawau, kwa samai ni dawa. Imesema na imesihi kwake yeye, kwa samai ni dawa. Lijamii al-amradhi fihi shifau, kwa maradhi yote inaponesha. Mtu akiwa na maradhi yoyote ukipiga samai utapona. Ukiwa na homa utapoa, ukiwa na ukimwi utapona, ukiwa na wazimu utapona, ikiwa una hamu utapona. Lakini nafu, lakini manufaa inda ashabi dhauq, ni wale wenye dhauq, wajua kuonja wale. Wewe mwingine hata huelewi kama umefanya mambo gani, na pengine wanungunika, itamalizika lini? Utamalizika wewe, samaa haimaliziki.
Na hoja yake anasema yatosha, yatosha kufaa kwake kama amefanya mabwana wakubwa masharifu kina Sagafu na kina, yatosha waliohudhuria waliofanya mabwana wakubwa, tosha hilo. Hata wewe ukisema haifai, nani wewe? Mwenyewe asema faa wewe kwanza, yani faa wewe ndo useme haifai.
Wengi sana tumeona ulamai wa ulimwengu mzima. Sheikh Muhammad Said Al-Buti amezungumza kwa urefu mambo ya samai. Sheikh Muhammad Shaltit amenena katika fatwa zake ahadithul ghanai mutadhariba, zagongana, wasema yafaa, wasema hazifai. Falidhalika tutraku kulluha, tuziache zote, wanarjiu ila al-asli wa hiya al-ibaha, turejee asili kwa ni halali. Mufti wa Azhari karibu watano sita wamekubali, kina Sheikh Abdul Halim Mahmud walikihudhuria, kina Sheikh Hassan al-Makhluf walikihudhuria. Usiulize ulamai wa Maka na Madina, Al-Habib Abdul Qadir Sagafu ndio mwenyewe. Ni watu wakubwa sana hao, watu wamesoma elimu na imewangia. Kisha utoke wewe utombe haya mambo hayafai. Ulifaa lini wewe? Kwanza faa wewe, kisha ujue mambo hayafai. Wewe hufai, wewe mgonjwa, huna ilmu.
Mmemwelewa? Mmemwelewa bwana? Yaani faa wewe kwanza afu ndo useme haifai. Wewe mwenyewe hufai, manake afu useme yafaa au useme haifai. Tuna kazi kubwa wana. Kuna watu wanaona ile elimu kama yao, kwa vile wao masharifu kutoka Yemeni, kwa elimu kama yao. Asema faa wewe kwanza alafu ndo useme haifai. Lakini hoja yake angalia, hawezi kuthibitisha kwa ilmu. Huyu Ibn Salah ni mwanachuoni, anasema hakuna mtu yoyote anayezingatiwa kauli yake katika ijmaa wala katika khilaf aliyejuzisha aina hii ya samaa. Na ndio maana hawana hoja, umefanya tu mabwana wakubwa na kadha hivi. Na aliposema kwamba ni dawa ya kila maradhi, kuna watu wakasema Allahu sallallahu sallam alayhi.
Imesema na imesihi kwake yeye, kwa samai ni dawa lijamii al-amradhi fi shifao, kwa maradhi yote inaponesha. Mtu akiwa na maradhi yoyote ukipiga samai utapona, ukiwa na homa utapoa, ukiwa na ukimwi utapona, ukiwa na wazimu utapona, ikiwa una hamu utapona.
Yani kuna vijana wa kisufi hawa maskini kama vile maiti mbele ya muoshaji, yani linalosemwa anasema mpaka hamu azijua, eh? Mpaka hamu ukiona ukisikia samai basi itapoa. Hawa mashehe wakubwa ndio wameonekana wanasoma, na ana maneno ya kebehi sana huyu sana. Katika mtu mwenye maneno ya kebehi ni huyu Sharaf Bey. Na kuona anasema Wahabi, mtu ana cheti cha elimu kina rangi tatu, nyekundu na kadha.
Lakini wengine mashallah wamesoma tu miaka mitatu minne, Imekuwa hutoa fatwa, Imam Shafi amekosa, wewe Imam Shafi amekosa. Jamani, usitendekeze. Imam Shafi ni Imam Shafi bwana. Imam Shafi wanazuoni maimamu waliomkubali wakamfuata hasa ni asharati alaf, si imamu mmoja, asharati alaf. Na kule imamu ni imamu, aogopea dunia mzima. Huyo mtu makosa wewe. Umesoma miaka 5, umepewa shahada rangi nyingi, umetoa rangi nyekundu, rangi ya bluu, shahada, basi umekuwa wewe ni mwanachuoni.
Yani kuna watu wa kusoma wamesoma uwao. Sasa ndio nini? Wewe utasoma kuliko Ibn Salah? Yani Bedhi ana ilmu kuliko Ibn Salah, Sharf Bedhi ana ilmu kuliko Ibn Hajar, Sharf Bedhi ana ilmu kuliko al-Imam al-Qurtubi, Sharf Bedhi ana ilmu kuliko al-Imam Malik. Nitakusoma ni maneno ya al-Imam Malik insha Allah Taala kuhusiana mambo haya na watu kucheza na hivi. Mtasikia maneno ya al-Imam Malik, anashangaa kweli, anasema pia kuhusia kwa mtu yoyote ambaye yani ni katika ahli al-Islam afanye mambo hayo. Imam Malik anashangaa, lakini Sharif Bedhi anasema ndawa kila maradhi. Lakini alipoumwa yeye akapelekwa hospitali, akupigiwa samai. Samaradhi yote upona kwa kupigiwa samai. Mwaijua samai eh? Samai sasa hivi na utaratibu maalum, ni zile nai nzumari yapigwa, na kuna ile zile nzumari na nai zinakwenda na ile sauti ya ile kasida, alafu na dufu linapigwa linaendana. Na hapa ameitaja samai ya huyo Abdurrahman Saggaf, anasema sio ile kuwa ina dufu 8, ina gaspa ngapi, kaitaja kwamba hiyo ni ya mtindo pekee. Muombe Allah salama, muombe Allah aingize sunna katika nyoyo za watu, na Allah athibitishe mashehe wa ahli sunna. Mashehe wa bid'a wameipoteza mujtama kwa kiasi kikubwa. Mtu hana hoja yoyote, amefanya masharifu. Sharifu ni nani? Kwanza matamko ya sharifu huyu sharifu na kuadhimishana ni mambo ya bid'a. Tukipata muda pia tutazungumza, yamezuka kwenye karne ya 3, wameeleza ahlul ilm. Wa illa ahlu bait wala walikuwa hawajulikani kwa jina la sharifu wala kadha. Ahlu bait walikuwepo, kina Ali bin Abi Talib, kina Hasan wal Hussein. Na bali wanasema ahlul ilm wamefanya aks. Sharifu ni yule mwenye nasab ya Al-Hasan, wa sayyid, ukisikia sayyid ndio maana tofautisha kuna sharifu na sayyid, na sayyid ni yule mwenye nasabu ya Al-Hussein. Wanasema ahlul ilm wamefanya aks. Mtume sallam alipomtaja Hasan alisema inna ibni hadha la sayyid, huyu mtoto wangu huyu ni sayyid. Kwa kama wangelipatia kabisa usayyid unatoka kwa kizazi cha Al-Hasan na usharifu ni kwa kizazi cha Al-Hussein, lakini wao wapo kinyume. Haya mambo yamezungumzia mpaka Sheikh Muqbil, sababu aliishi na hiyo jamii. Ndio watu mpaka wakafikia sio mara gari laandikwa sharifu, flepa la pikipiki sharifu, nyumba sharifu. Ana haya mambo sio tunayajua sana. Hizi ni game pia, ni game zimechezwa chezwa. Kama una nasabu ya bwana mtume huwezi kuwa una heshima isipokuwa ushikamane na dini tu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna vingine, wala hakuna masala ya kujifakharisha na nasab, hata kama nasabu yako ni ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa mambo ya kuitwa huyu fulani sharif fulani ni ile kutaka ule utukufu kwamba hii nasabu hii ni bora. Haya mambo yana mada yake pia, ndio katika hizo mada ngumu utasemwa mpaka ukome wewe. Lakini pia tukipana muda pia tutazungumza, potelea mbali. Na hapa ndio ikaja hichi kijigame cha Sheikh Sharif. Kuna watoto ambao huitwa Sheikh alafu Sharif. Pia hii game, huu mchezo wa kuigiza pia umetokea hapa. Wako wapi lakini Sheikh Sharif? Waagua waganga au vilitengenezwa vitoto vina elimu, dua wanakremishwa vidua, dua ndefu na mada zao, mada za mauti na takwa. Basi akisimama dakika 5, mtoto na mapete kavalishwa. Hizi ngemu tu, michezo ya kuigiza. Wajinga wakaliwa hela zao maskini. Kila siku waja na game. Sasa hivi wako kwenye madawa. Kuna watu pia watoto wa mjini wana game kama sasa hivi wako kwenye madawa ya kisunna na kadha hivi, tini nyekundu, tini nyeusi. Siondoke huko hapa, alikuwa na jumla i'tiradhiya la mahalla laha min al-i'rab, au sio? Haya, na maneno kama alivyosema ya ahli ilmi ni mengi. Aina hii ya pili, yani aina ambayo isiyokubalika kisheria. Aina hii ya pili, yani aina ambayo isiyokubalika kisheria. Lakini aina ya tatu yenye mahusiano na hii ni aina ambayo sasa Wanaeleza ahlul ilmi ni ile iliyozushwa ikaongezwa ndani yake alqurba, kwamba sasa aina hiyo ukiimba hata kwa sura hiyo ambayo ni haramu, kwa sura niloitaja, hata ikiambatana na ala za malahi, twari, nzumari, basi huku ni kujikurubisha kwa Allah. Na hii ndio hiyo mnaita samaa, inaitwa samaa. Sasa ni aina imezuka, na hii imezuka kwa masufi. Masufi ndio watu wenye mambo haya, kusanyika kwenye mikusanyiko ya maulidi na mikusanyiko mingine, wanakaa wakazipiga dufu, wakapiga na nzumari na waimbaji maalumu, si kila mtu, wakawa na wenyewe ile ni qurba, wanajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili limeongezeka. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, fahaulai dhullalun biittifaqi ulamai almuslimin, hawa ni wapotevu kabisa kwa makubaliano wanawazuoni wa Kiislamu. Wala yaqulu ahadun min a'immati almuslimin, na hakuna yoyote katika maimamu wa Kiislamu anayesema inna ittikhadha hadha dinan wa tariqan ala Allah ta'ala, kwamba kufanya njia hiyo, kuimba na kucheza na kupiga dufu na nzumari, kwamba eti huu utaratibu ni dini na ni njia ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakasema kwamba hii ni amrun mubah, jambo lenye kufaa. Hakuna aliyosema hivyo, bal man ja'ala hadha dinan wa tariqan ila Allah ta'ala, anasema Ibn Taymiyyah, atakayefanya kwamba hii ni njia ya kuelekea kwa Allah, fahuwa dallun mudhillun mukhalifun liijma'i almuslimin, mtu huyo ni mpotevu mwenye kupoteza watu, amekhalifu ijmaa ya Waislamu. Kadhalika anasema al-Imamu Ibn al-Qayyim, la yubihuhu ahadun min almuslimin, hakuna yoyote anayehalalisha jambo hilo katika Waislamu, wala yastahsinuhu, na wala hakuna aneliona jambo hilo ni zuri, illa man khala'a jilbab alhaya, isipokuwa wale waliovua vazi la haya, wasiokuwa na haya, wa dini, na vazi la dini, an wajhi, aliovua kwenye uso wake, wajahara Allah wa rasulahu wa dinahu wa ibadahu bilqabih, na akazungumza kwa sauti pana kumzungumzia Allah, kumzungumzia mtume na kuizungumzia dini yake, bilqabih, kwa mambo mabaya, wa samai mithli hadhihi al-umur, na kusikiliza mambo kama haya, qubhuhu mustaqirrun fi fitari annas, ubaya wake ni jambo lenye kupatikana katika maumbile ya watu wale wenye maumbile salimu. Na maelezo yako mingi mengine nitayasoma katika kipengele cha raqs na dufu. Nitasoma maneno mengine kwenye kipengele cha dufu na raqs. Kwa ujumla mpaka hapa tumeona kwamba mziki ni haramu kwa maana ya music au almusiqa, na tumeona alghina, nyimbo zinazofaa ni nyimbo tu za kawaida zinazoimbwa katika sura ya kushajiisha labda kazi, safari, kuwatuliza watoto walale na mengineyo, uchungaji baharini, labda watu wanasafiri. Ni nyimbo kwa maana ni kuimba kwa kawaida, kwa ada, kusikokuwa na talhin wala tamtit wala taksir wala naghamat wala iqaat. Hakuna haya mambo, hakuna. Ni nyimbo za kawaida, na hizi kila mmoja anafahamu. Tukisema hivi, kila mmoja anafahamu. Watu wenye kazi ngumu wanajua, watu wa mashamba wanajua, watu wana nyimbo zao nyingine za kikabila ambazo zinaimbwa katika sura ya ada ya kawaida. Hakuna takalluf wala sio fani na sanaa maalum. Hayo tutakuja kufika mpaka katika anashidi za mabwana mahizbi na wengineo wanaoimba anashidi. Tutakuja kufika pia utaona maneno ya wanaochuoni. Imekuwa sanaa maalum, watu enda studio, mtu aekti, ana mtoto, ana hivi, afanya mazoezi, atroti huku watu waimba. Hakuna utaratibu huu.
Wala hazikutumika katika njia ya tarab, njia ya anasa anasa na kudumbwizana dumbwizana, hem tudumbwize kidogo hapa. Haikutumika katika njia hizo kitazama. Kwa hiyo nyimbo ya aina hii iliyoepukana na haya ya talhini na mengineyo niliyoyataja, lakini pia ikiepukana na kutaja fawahish, mambo machafu na muharramati, kusifia wanawake, pombe, hizi nyimbo hizi ni halali, ni halali, na ni jambo ambalo wanawachuoni wamelitaja vizuri kwa akwali nyingi, lakini tumetosheka na hayo tuliyosema. Ama hii aina ya pili ambayo ndani yake kuna kutakallaf, kuna kujilazimisha na kujifanyisha, kuna kunyanyua sauti, kule kunyanyua au kurefusha kumepituka ada na desturi na kawaida, kuna kushusha, kuna kupanda, kuna kulegeza, kuna kutoa besi, kuna kukata maneno au kukata herufi moja inakatwa ile, kuna sauti namba moja. Hii ni sinaa ya watu wa muziki, na huu utaratibu haukuwepo inda salaf, mambo yamezushwa, na hili ni haramu. Na kadhalika na ile samaa ambao watu wengine wameijalia ni qurba, pia ni haramu. Na kwa bahati mbaya imeambatana na zile alatu za almalahi almaazif ambazo pia ni haramu kwa ijmaa ya wanawachuoni, isipokuwa tumesema nini? Isipokuwa dufu, isipokuwa dufu kwa wanawake, isipokuwa dufu kwa wanawake, tena katika minasaba maalum. Na wanawachuoni wana istidlali nyingi sana wastadili. Tutaanza kutaja dalili. Dalili nitachukua moja au mbili tu, sio zote. Na wanachuoni wamestadili na zaidi ya aya 6, lakini aya moja itatosha katika sura Luqman. Allah anasema, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabilillahi bighairi ilmi wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin. Kuna baadhi ya watu wanaonunua lahu, pumbao la mazungumzo, ili wawapoteze watu katika njia ya Allah pasi na ilmu, na kuifanya ile njia ya Allah ni huzwa, ni upuuzi na upumbavu. Ulaika lahum adhabun muhin, watu hao wana adhabu yenye kudhalilisha, adhabu ya kunyongesha kabisa. Aya hii wamefasiri ahlul ilm wakiwemo masahaba kama Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema huwa wallahi alghinau, neno ile wa minan nasi man yashtari laha wal hadith, ameapa kwamba hii ni ghina, ni ile nyimbo ya sampuli ya pili niliyoitaja ambayo inaimbwa kwa talhin wa tamtit wa tarab na mengineyo wa naghamat. Hii anasema ndiyo makusudio ya aya. Vile vile kuna kauli nyingine nyingi za wanawachuoni katika hilo na aya nyingine. Nitaondoka hapo, nitakwenda katika sunna. Mtume anasema katika hadithi ameitaja al-Imam al-Bukhari na wengineo min ahli sunan, kutoka kwa Abi Maliki al-Ash'ari radiyallahu anhu kwamba yeye amemsikia Mtume anasema, la yakunanna min ummati qaumun, watapatikana katika umma wangu watu yastahillun alhira, wanahalalisha alhira bimaana alfarj tupu, walharir na hariri, walkhamra na pombe, walmaazif na maazif. Kwa maazif ndio alatu almalahi, ndio alatu almalahi, au wengine wanaziita alatu almusiqa, ala za mziki. Zatosha hadithi hizi mbili, na wamenukuu ijmaa ya uharamu wa mziki au nyimbo zinazoimbwa kwa takalluf, kwa kujilazimisha na kufanya sanaa maalum za kurefusha sauti na kushusha na mitetemo ya sauti mbalimbali na mirindimo na mahadhi na tones mbalimbali na vocal hii namba 1 2 3. Wamenukuu ijmaa wanawachuoni zaidi ya 20.
Kwamba kuna makubaliano ya wanawachuoni katika uharamu wake, na wako waliokhalifu ijmaa lakini hawakubaliwi, yani si watu wenye kuzingatiwa, ni masufi wako wakubaliwi, na wako ambao wengine wamekhalifu, lakini kwa sababu ya sababu wameona hadithi tuliyoitaja katika Bukhari, wako waliona ni hadithi si sahihi, hali ya kuwa ni hadithi sahihi. Lakini kwa ujumla kuna makubaliano ya wanachuoni. Sasa neno maazif ambalo ndio limetajwa katika hadithi sahihi, hadithi ambayo haina shaka katika kusahihi kwake, ndio neno lililosema maana yake ni alatu almalahi, ni alatu almalahi. Na hii ni kwa mujibu wa ulama wa lugha, kama katika as-Sihah, katika Qamus wal-Misbah al-Munir na nyingine katika wanaochuoni. Ibn Taymiyyah amefanya taarifu yake katika Majmu' al-Fatawa, kwenda kadhalika Ibn al-Qayyim katika Ighathatul Lahfan pia ameyataja, ukienda kwa Ibn al-Athir katika An-Nihaya, ukienda kadhalika katika kitabu Tahdhibu al-Asma'i wal-Lughat ya Imam an-Nawawi utakuta taarifu hiyo, kadhalika inda al-Imam adh-Dhahabi katika Siyar na wengineo katika wanaochuoni wameeleza maana ya maazif ni alatu al-malahi au alat al-musiqa. Nimezitaja kule aina zake kuu nne, zipo za kupuliza, zipo za kugonga, ziko za kuambwa, ziko za hivi. Hizo zote ni alatu malahi, ni haram isipokuwa dufu. Anasema al-Imam al-Baghawi, wattafaqu ala tahrimi al-mazamiri wal-malahi wal-maazif, wamekubaliana. Al-Imam al-Baghawi anasema wamekubaliana wanawachuoni, haya ameyataja katika Sharh Sunna ya al-Imam al-Baghawi, wamekubaliana wanawachuoni, sikizeni vizuri, wamekubaliana wanawachuoni. Sharif Bedhi, Muhammad Bedhi si katika maulama wa Kiislamu, hata kama watamtukuza, si katika ulama wanaotegemewa wa umma huu. Umma umepita maulama, sichezee watu kwa labda watu hawajui tarehe za maulama. Maulama wamepita katika umma huu, kina al-Imam at-Tabari, kina al-Imam al-Qurtubi, kina Ibn Salah, hawa ni aima, maimam bila munazi. Wamekubaliana al-Imam al-Baghawi, maulama. Tazama tafsiri ya al-Imam al-Baghawi alafu tamjua huyu ni alim. Sharif Bedhi alete kitabu chake kimoja, mtazame al-Imam al-Baghawi katika Sharh as-Sunna, utamjua kwamba huyu ni alim min al-ulama. Tuache maulama kwa watu ambao wameandaliwa tu ili waonekane watu labda wana elimu sana, tuache maulama. Anasema wattafaqu ala tahrimi almazamiri walmalahi, wamekubaliana wanawachuoni juu ya uharamu wa mizumari nai hizi wanaozipiga katika samai zao. Wamekubaliana wanawachuoni wale ambao wanazingatiwa ni watu wal ijma', watu wa ijma'. Hata aseme yoyote yafaa katika hawa, si katika ulama almu'tabarun. Walmalahi walmaazif. Anasema al-Imam Ibn Qudama, alatul lahw, alat vyombo vya pumbao, watumbur, tumbur ni gita, walmizmar na mizmar, alat, anasema hizi ni ala lilmaasiya, ni ala za maasiya, bil ijma'i, kwa makubaliano ya wanawachuoni, kwa makubaliano ya wanawachuoni, kubaliana. Na maneno ni mengi ya wanawachuoni wa kishafi wa kadha, yako mengi maneno ya wanawachuoni juu ya uharamu. Sikiliza al-Imam Ahmad ibn Hanbal, ikiwa hawa labda ni wakaribu, alafu sijui utawakusanya wanawachuoni wangapi ambao wanaweza wakafikia katika zama hizi kufikia elimu ya al-Imam Ahmad. Suila ani dufuf, al-Imam Ahmad ameulizwa kuhusiana na dufu, faqala laysa ad-dufufu min amri al-muslimina fi shay'in, dufu si katika mambo ya Waislamu kwa chochote yani. Sikiliza al-Imam Ahmad, alafu wewe acha maneno ya al-Imam Ahmad, sikiliza maneno ya Sharif Bedhi na mwingineo katika masharifu zako na mashekhe zako. Si katika jambo la Uislamu kwa chochote. Wa ashabu Abdullah ibn Mas'ud kanu Yushaqiqunaha, na wale wanafunzi wa Ibn Mas'ud walikuwa wakiachana yale madufu, kiatia visu. Tukasema kwamba jambo hili istithna yake ya dufu imekuja kwenye nini? Kwa wanawake tu katika minasaba hiyo walioruhusiwa. Lakini salafu walikuwa wakitazama hivi vitu, dufu, ngoma, vitu gani, ala, mizumari, magita, hayo yote ni haram kwa makubaliano ya maulama. Endelee kusoma au yauza tosha hizo. Anataka haki ya tosha maneno haya. Sio taka haki hata umsomee wiki nzima maneno wanachuoni. Yeye akashika neno la shekhe wake tu wa tariqa. Na bwana mmoja alisema shekhe aliyekaa miaka 40 kwa shekhe wake chini ya mwembe, aseme tayari kuingia na shekhe langu motoni. Nitamwambia Shekhe Ali, kumbe haya mambo yalikuwa ni haramu lakini hunambii. Yani wakati wetu asema ni yuko na shekhe wake motoni. Sauti zipo, si mambo ya labda ya kutunga, sauti zipo. Na namstiri huyo shekhe. Tuna hali mbaya sana katika hii jamii. Kama si Allah subhanahu wa ta'ala kisha hii da'wa ya sunna, sijui tungekuwa tuko wapi. Allah mwenyewe ndio a'lam. Haya, nikitoka hapo niingie kwenye uharamu wa nini? Wadufu au ndio? Mpaka hapa tumeelewa kama mziki haramu, si ndio? Na nyimbo inayofaa ni aina moja tu, si ndio? Tumeelewa. Kwa kama mko tizi na nini vijana na nini, mna nyimbo za kuhamasishana zile, sawa, yajuzu madamu zimeepukana na mambo ya fawahish wal muharramat. Ama tena kuingia studio na nini, mkenda bichi hivi, sauti namba 1 na 2, haya mambo ni haramu. Sasa dufu kama nimeigusia tu hapo ya maneno, lakini ilikuwa ni katika kutaja zile aina za ala. Lakini tukija dufu sasa, jambo ambalo jamii kubwa tunaoishi, dufu limeonekana ni halali tu, wanaume wanapiga, na siku za ihtifali hizo za mawalidi mbalimbali mpaka za kitaifa. Sababu kwa bahati mbaya nchi yetu imeadopt au imechukua msimamo wa kuona kwamba kuna sherehe za kusherehekea mazazi ya Mtume na zikaitwa Maulidi Day, na watu wakawa wanapumzika. Sisi japo Sharfu Beidh anasema man antum hata antakuna indakum indu, nani nyinyi mpaka muwe na hiyo sisi?
Kwanza faa wewe, kisha ujue mambo hayafai. Wewe hufai, wewe mgonjwa, huna ilmu. Hii ni ugonjwa mkubwa. Kama tusemao leo baiti tusema yaquluna hadha indana ghairu jaiz, tusema hili kwetu halifai, hili kwetu halifai. Faman antum, nyinyi kina nani? Hata yakuna lakum indu, mpaka muipate hiyo kwetu. Hiyo kwetu ni wale wanaokwa. Wewe huna kwenu wewe, hata ukasema ni kwetu halifai.
Ahlu sunna kwa mujibu wa kitabu na sunna, hakuna sherehe ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakusherehekea Mtume mwenyewe, wala hakusherehekea salaf, masahaba, wala tabi'un, wala aimmatul huda. Huwezi kumkuta Imam Shafi'i wala Imam Malik wala Imam kadha. Na tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala wafikishe hawa watawala wetu wafikie kuielewa sunna, na waelewe watu wa sunna, hususan wasalafiyun, uelewe hakuna mambo haya. Sasa kwenye hizo maulidi, dufu imekuwa ni kitu cha kawaida, magita, mazumari, na kuna magoma mpaka ya kukita, si dufu sasa, ile misondo ambayo hata kwa mwanamke akichukua msondo tu haramu. Yani yule mwanamke aloruhusiwa karuhusiwa dufu tu kwa maana ya twari, tena lile twari lisokuwa na vile vibati, likiwa na kibati pia haramu. Kwa ni dufu kwa maana twari tupu lisokuwa na vibati. Sasa hizi dufu za leo za hawa wanaopiga wanaume, kwamba kule kupiga wanaume haifai, pia na vibati vimo.
Yani wewe ukiwa mtu wa sunna utajua kwamba sunna ni nuru sana, sunna ni neema, umhimidi Mola wako. Na kama bado una wasiwasi na hii sunna, ingia kwenye sunna sasa hivi. Sasa hivi kama upo msikitini humu wewe una wasiwasi, ingia kwenye sunna. Alafu kaona maswali yako yote waulize mashehe wa sunna. Tata zako zote watakujibu mashehe wapo. Lakini sunna ni neema min ni'amillah tabarak wa taala, hususan katika zama hizi za fitna. Anasema Allama Ibn Baz, nitaanza na mwanachuoni wanamuita mwenyewe huyu Bedhi, pia ana maneno magumu sana kwa Ibn Baz, amuita Muwahabi. Ndio maana wakati mwingine na sisi pia tuna maneno wakati mwingine magumu tunayatumia, wengine watu pia wasikia hapana, ana maneno magumu huyu. Hivi hamwaoni walipokuwa na maneno magumu dhidi ya maulama? Na maneno magumu sana huyu. Ziko ukitizama katika YouTube awazungumzia hao mawahabi, na maneno magumu na fakhar fulani hivi. Anasema Ibn Baz, ad-dufu fima ذكر العلماء أنه الطار الذي يكون له وجه واحد. Dufu ni nini? Dufu ni tari. Wametaja wanachuoni wanasema dufu ni tari ambao lina wajhu mmoja tu, wa wahidul wajhi thani maftuhun, na ile sura ya pili upande wa pili uko wazi, yastamiluhu an-nisa'u fil a'ras. Yani hata wale wanaochuoni wa lugha wakitaja dufu wanasema yastamiluhu an-nisa'u, dufu wanalitumia wanawake fil a'rasi, katika harusi na minasaba ile iliyoruhusiwa. Au inaitwa dufu pia inaitwa ghirbal, inaitwa ghirbal. Ukisoma katika Fathul Bari pia amekuja maelezo haya, ameyataja pia al-Imam Shawkani kwamba dufu ni malahi mudawwarun jilduhu min riqin abyad na'im fi ardihi salasilu yusamma at-taru lahu sawtun yutribu lihalawati wa naghmatihi wa hadha la ishkala fi tahrimihi. Anasema al-Imam Shawkani mwenye Nailul Awtar, anasema hili dufu twari hili hakuna ishkal, hakuna mushkeli wowote katika uharamu wake. Ama neno al-Imam Shawkani. Ama neno mengine si unaona kama staha kuyasoma. Al-Imam al-Hafidh, wala tumnukuu kwa sababu huyu ni mshafi, Ibn Hajar ni mshafi'i huyu. Hawa sio wanasema madhhabu ya kishafi, anasema wala yalzam min ibahati ad-darb bid-duf fi al-ars wa nahwihi ibahata ghairihi min al-alat kal'udi wa nahwihi, wala hailazimu kuhalalishwa kupiga dufu kwa wanawake, yani katika harusi, uhalali wa kuhalalishwa ala nyingine. Manake ameruhusiwa mwanamke ni dufu tu, si kitu chingine. Ngoja nisome maneno ya Ibn Taymiyyah, japo wao Ibn Taymiyyah ni muwahabi au sio? Muwahabi, lakini Ibn Taymiyyah huyu katika maulidi wamestadili naye, maulidi si bidaa, yeye kasema yafaa. Fungueni maqataa Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah kasema kama haya ni haramu, mbona makosa nidhamu? Kando kando mwasimama mwasikiliza utamu. Au hamjaisikia hiyo kasida? Wenyewe akiimba maulidi si bidaa, au si? Ibn Taymiyyah si kweli kwanza. Hajasema hivyo Ibn Taymiyyah. Sasa sikiliza maneno ya Ibn Taymiyyah, alafu ndio utajua kwamba wale sio wa kweli. Ibn Taymiyyah anasemaje? Wa bil jumla, na kwa ujumla, qad ulima bil ittirar min dini alislam, imefahamika bil ittirar, yani kwa sura ya ulazima, haihitaji bahthi wala haihitaji nadhar wala haihitaji al-istiqra, haihitaji research. Elimu ya jambo hili, anasema Ibn Taymiyyah, ni ilmun daruriyun fi din. Anasemaje? Anna nabiyya, kwa bwana mtume, lam yashra' li salihi ummatihi, kwamba mtume hajaweka sheria kwa watu wema wa umma wake, wa ubadihim, na wale wenye kufanya ibada, wa zuhadihim, na wale wanaoipa nyongo dunia, an yajtami'u ala istima'i al-abyat, kukusanyika wakasikiliza beti, yani ushairi, almulahana, Unaoimba kwa kurefusha sauti na kushusha. Kwa haya maneno mtaona yote niliyosema pia yamekusanywa kwenye maneno ya Ibn Taymiyyah. Zile beti ushairi hilo anasema Ibn Taymiyyah haijapokelewa wala haiwi kwamba mtume aliwahi kuweka sheria hiyo. Ma'dharibi bil akuf, pamoja na kupiga yani viganja, kwa maana kupiga kofi, au dharb bil qadib, au kupiga qadib ni miti kama vile mianzi, kupiga mianzi zikana kofi au miti fulani watu wapiga. Mambo ya kizamani zamani ilikuwa bado haya mambo hayaja advance vizuri, hayajaendelea. Au duf, au kupiga dufu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaweka sheria hiyo kwa watu wema wa umma wake au wafanya ibada au zuhad, hajaweka sheria hiyo. Walam yubih li ahadin, na wala hakuhalalisha kwa yoyote, an yakhruja an mutaba'atihi, aache kumfuata mtume, wattibai ma jaa bihi, na kuacha kufuata alokuja nayo mtume, min alkitabi, kutoka kwenye kitabu, wal hikma na sunna, la fi batinin, si ndani yake huyo mtu, fi batini al-amr wala fi dhahiri, wala li'ammi wala li khas. Hakuna aloruhusiwa aache kufuata kitabu. Ibn Taymiyyah alikuwa anazungumza katika ile maaraf ya jamii kama tunaishi nayo. Kuna watu yani wao ni mabwana wakubwa, masayidi, kwa wanaona kauli zao wakisema watu wote watakiwa wafuate. Ndio anasema mtume hajahalalisha uache kufuata kitabu na sunna ndani ya jambo au dhahiri ya mambo, hajahalalisha, si kwa mtu am wala khas. Haya maneno ya am na khas, kama mnakumbuka kwenye mambo ya tasawuf kuna vitu kuna watu ni khawas, watu maalum. Hao wana uwezo wa kufikia level ya ibada wakaacha kufuata sheria. Ndio maana hata Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab katika Nawaqidul Islam ametaja atakayeitakidi kwamba yafaa kuacha sheria ya mtume kutoka nje ya sheria ya mtume kwa hoja eti yule Khadhar na Musa kule, Khadhar aliacha kufuata sheria ya Musa akastakili kwa sheria yake, huyo amekufuru kwa makubaliano ya wanachuoni. Kwa nini wanachuoni wanataja katika mujitamaa kama huu wenye huu usufi, khurafati, usharifu, walii? Sababu kuna watu wanaona kuna level ya uwalii waweza fika, wewe sheria si lazima kufuata. Kama vile Musa na Khadhar, kwamba yule Khadhar yule hakufuata sheria ya Musa anasema, na Khadhar wanasema hakuwa mtume, alikuwa ni walii. Kwa walii aweza fikia daraja akawa ana elimu na ni mbora kuliko nani? Mtume. Akawa halazimishi walii kufuata sheria nani? Ya mtume, kama vile Khadhar hakulazimishwa kufuata sheria ya nani? Ya Musa. Hii ndio istidlali batil. Ndio maana unaona Sheikh Muhammad bin Abdullah, kwa sababu aliishi katika jamii kama ya Ibn Taymiyyah, akaeleza kitu hichi. Kwa kuna watu ni special. Ndio yule Izzuddin Sheikh wa Mwembe Tayari alosema kwamba Allah ana waja wake, wa idha sa'alaka ibadi anni, Allah ana waja wake. Kwa hiyo kama wewe hujafikia kuwa ni mja wa Allah, pitia hawa waja wake. Ndio hawa watu khas. Hii ni sumu mbaya sana ya kisufi. Yani wewe uluzi confidence kwamba huwezi kumwabudu Mola wako, huwezi kumuomba Mola wako direct, ukamwomba Mola wako kuna watu upitie. Kwa wao ni mabwana wakubwa. Ndio maana kasida zikaimbwa, ya Ba'lawi shifaa kullu kurba tanjali wa bikum ya ahla alwilaya kullu haja tanqadi. Ba'alawi ni koo tu la kialwi, au mnaona kasida za kawaida tu. Haya mambo yametengenezwa mabaya katika Uislamu. Sasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema si kwa watu khas kama wanavyodai, wala am, wala wale maleiman kwamba wasiokuwa na elimu, watu wa kawaida. Hakuna aloruhusiwa kuacha kitabu na sunna akafata mwongozo mwingine. Walakin rakhasa an-nabiy fi anwa'i min al-lahw. Sikiza maneno Ibn Taymiyyah, lakini mtume ameruhusu aina ya lahu fil ars au fil urs, katika harusi, wa nahwihi, na mfano wake, kama rakhasa linisai, kama alivyoruhusu wanawake, an yadribna biduf, kupiga duf, fil a'ras wal afrah, katika harusi na furaha. Wa amma ar-rijalu, Hapa nitasoma kidogo kidogo, slow motion, au si? Wa amma rijalu, ama wanamume. Wa amma rijalu ala ahdi, katika zama za Mtume, lam yakun ahadun minhum, hakuna yoyote katika wao, yadhrib biduf, anayepiga dufu, wala yusaffiq, wala anayepiga makofi. Mambo ya kupiga makofi haya katika siasa, katika mipira, hakuna mambo haya. Na mfahamu wanaume hawaruhusiwi kupiga makofi. Atasfiq linnisa, mambo ya kupiga makofi ni mambo ya wanawake. Leo kwenye mipira mtu kafanya vizuri makofi, kwenye siasa kafanya mtu kaongea pointi sehemu kwenye mkutano makofi. Hakuna wema walikuwa na tabia hizo. La ilaha illallah. Hebu tujitahidini sisi salafu kuwasomesha watu dini, shekhe. Watu wako mbali sana na hii dini sahihi. Yaani ukisoma ya maneno unaona huu umma uko mbali na dini sahihi na mafunzo sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema bikaf, yani kwa viganja, bal qad thabata anhu fi sahih, bali imethibiti kutoka kwa Mtume katika sahihi. Qala, amesema at-tasfiqu lin-nisaa, kupiga makofi ni kwa wanawake, watasbihu lirrijal, wa la'ana almutashabihati, na Mtume amewalani wenye kujifananisha, minan nisa'i birrijali, wanajifananisha wale wanawake kujifananisha na wanaume, Mtume amewalani walmutashabbihina minar rijali bin nisa'i, na wao wanaojifananisha katika wanaume kujifananisha na wanawake pia wamelaaniwa. Walamma kana alghina'u, sikiliza maneno Ibn Taymiyyah, na ilipokuwa alghina'u, kuimba kwa ile aina isiyokubalika au muziki waweza sema hivi, wadharb biduf, na kupiga dufu, walkaf, na viganja, min amali nisai, ni katika matendo ya wanawake, ilikuwa asili yake hivyo. Kana salaf yusammuna, wanawaita salaf man yaf'alu dhalika, wanaofanya mambo hayo, min arrijali, katika wanaume, mukhannatha. Umeelewa? Si tafsiri hilo ya kwamba yule matusi mtoto yule kwa matusi, lakini yeye simeelewa. Ibn Taymiyyah anasema wenye kuimba imba, kupiga madufu, kupiga kofi, haya mambo zamani yalikuwa yakizingatiwa ni mambo ya wanawake. Kwa wenye kufanya habari hizi salafu walikuwa wakiwazingatia ni mukhannatha. Waisamuna rijala almughannin, na walikuwa wakiwaita wale wanaume wanaoimba imba makhanitha, wakiwaita makhanith. Wa hadha mashhurun fi kalami. Au Ibn Taymiyyah ni muwahabi, ni maneno ya Ibn Hajar al-Haytami al-Shafi'i. Muda umeisha, matingisha vichwa tu, muda umekwisha nao. Watu wamefunga leo, sio Sheikh? Allahul musta'an. Haya. Kwa ujumla ndugu zanguni, jambo la kupiga dufu ni jambo ambalo limeruhusiwa kwa wanawake tu, wala halikuruhusiwa kwa wanaume. Na haya vile vile ameyataja Al-Hafidh Ibn Hajar alipokuwa akizungumza hadithi niliyotangulia kuisoma ya uharamu wa maazif. Baada ya hapo twende kwenye hatua ya arraqs, mambo ya kucheza kwa haraka haraka. Tutasoma maneno tu kidogo ya wanaochuoni. Katika maneno ambayo nitayasoma ni maneno ya ameyanukuu Al-Qadhi Iyadh kutoka katika Tartibu al-Madarik. Mmoja katika wanaochuoni anamnukuu anasema, kwa maneno ananukuu mtu anasema, kunna inda Malik wa ashabuhu hawlahu, tulikuwa inda Malik, yani Imam Malik na ashabu, yani wanafunzi wake Imam Malik, wa pembezoni na Imam Malik wamekaa. Faqala rajul, mtu mmoja akasema, min ahli Nusaibin, katika moja ya miji katika nchi za Uturuki, akasema mtu mmoja, indana qaumun, sisi tuna watu, yuqalu lahum sufia, hawa watu wanaitwa sufia, masufi, Yaakuluna kathira, wanakula sana. Thumma yaakhudhuna fil qasaid, kisha wanaingia kwenye kasida, wanaimba kasida. Thumma yaqumun, kisha wanasimama. Wayarqusun, na wanacheza. Faqala Malik, sizena al-Imam Malik, faqala Malik asbiyanun hum, au ni watoto wadogo? Yule bwana qala la. Ama janinu, ama janin yani wenda wazimu hum? Qala la. Yule bwana akasema la, hum qaumun mashayikh, hawa ni watu mashekhe. Wa ghairu dhalika min uqala, na wasiokuwa hao katika watu wenye akili. Faqala Malik ma sami'tu anna ahadan min ahli alislam yaf'al hadha, sijasikia mtu yoyote mimi katika watu ahli alislam anafanya jambo hili. Watu waimba kasida, wakacheza, wakatupa mikono, wakayonga mabega. Tena kuna style ya kukatika bega. Kuna vyuo kule Tanga chasifiwa hicho bega lake, sio mchezo. Wengine na viuno, kuna bogi la Mtume. Sie tumeyasikia na tumeyapitia, sababu sisi tumesoma katika madrasa hizo, madufu tumepiga, nyimbo tumeimba, maulidini tumekwenda. Tena gari moja wake kwa wanaume, nyote mmepakiwa kwenye cruiser kama ya Amboni au jitinga la Amboni. Amboni mwajua watu wa katani katani, kwa hiyo wale mabwana wale wanasengine watu wa magari yao, twenda huko Bago wapi, watu wa Pangani wajua. Gari moja wake kwa waume bwana, oh, mwenda maulidini. Haya mambo tumepitia, ni mambo twayajua, mambo yasiyofaa. Ahlul Islam anasema al-Imam Maliki, sijasikia kuna mtu katika Ahlul Islam afanya mambo kama hayo ya kucheza cheza. Leo wamepituka mipaka, wachomekea na kanzu kwenye viuno, wajifunga kabisa na mikanda hapa. Yani katikati ya kiuno mtu ajitia mkanda kama wa kijani, kama vile kibwebwe. La ilaha, mpaka sasa wameingilia kati wenyewe mchezo huu, sijui hivi, hii ya moto haifai. Nasikia Zanzibar sasa hivi kule imekatazwa sudufu gani hivi mchanganyiko. Njooni katika sunna, msiumbe. Sunna ndio njia sawa. Na watawala achaneni na mashehe hawa wa bid'a, watu wapoteza, hawako juu ya haki. Na sisi wala hatuna shida ya utawala bwana. Sisi tunataka watawala wa watu wa sunna, kama ni Waislamu sasa wawe masalafi. Alafu tupeleke dini mbele. Alafu mtabakia na utawala wenu na uwaziri wenu na ukuu wa mkoa wenu, wilaya wenu. Sisi hatutaki madaraka, sisi sio makhawariji. Hatutaki viti sisi, wala hatuingii kwenye demokrasia tukawapindua watu tukafanya mapinduzi. Lakini mashehe wa bid'a wamewapoteza watu kwa kiasi kikubwa. Sheikh ameniambia muda umekwisha, kuna watu wakaa mbali, lakini kuna maneno yalikuwa ni mazuri sana. Maneno haya ni mazuri, lakini muda umekwisha. Tuweke kiporo kwa sababu hatuwezi kumaliza yote. Mwisho tumalizie kwamba huu muziki sasa na aina zake, inaingia ile aina ya nyimbo tuliyosema, muziki ulioambatana na alatul musika au hii kasida au anashidi zinazonasibishwa na Uislamu ambazo ndani yake zina tarab, zina naghamat, kuna takalluf. Hawa kina Yusuf Abdi wanaingia studio na mtu anaimba kwa talhin na kadha, na amefanya ni fani sanaa maalum, anaigiza na video iko moja anaigiza, sio mtoto wangu, kitoto cha kike kinatoka katika video, kitoto cha kike hakina hijabu na ni mtoto ametutumuka tayari, anaimba, anasikika, anaona kama jambo la kawaida, mwenye ibada anafikisha ujumbe. Hii ni bid'a, hakuna katika wasaili da'wa. Na hichi ni kitabu kamil, alqaulu almufidu fi hukmi alanashid. Hawa ni maulama wa ahli sunna. Kuna fatawa ya Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, kuna Abdul Aziz Al Sheikh, Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, Salih bin Fawzan Al-Fawzan, na kuna Bakr Abu Zaid. Haya hivi hawa ni mahizbi, si watu wa sunna. Tuishie hapo, si watu wa sunna, watatusumbua na maredio yao imani na kupublish maanashid, si watu wa sunna. Wa illa hakuna mtu wa sunna atoweza kupublish au kushabikia anashid na kumpa shavu Yusuf Abdi.
Kaongea sio TV Imani, Radio Imani, mara sijui aimba kavaa makapelo kavaa, yani mtu fulani hivi atafuta maisha. Na wengineo katika wanafanya anashid, lakini inaonekana kama ni shekhe hapo hapo atoa mawaidha, hapo hapo hutuba, hapo hapo shekhe, hapo anazungumzia dini. Sanaa ni dini ya usanii. Kwa hizbi, kwa mahizbiyin kuna usanii huu kwa aina zote nilizozitaja ambazo hazifai, madhara yake ni mabaya. Mziki unaotesha unafiki. Mziki ni sababu ya watu kukaa mbali na Qur'an. Watu wote wa mziki, watu wa kasida, watu wa anashid hawana himma na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mziki hasa kwa sampuli hii, mziki wanasema ahlul ilmi ni barid, ni posta wa zinaa. Tizameni miziki inayopigwa, watu wanapokatika, basi si zinaa, liwati kadhalika. Tizameni kuna ngoma hizi za kienyeji ambazo pia ni haramu kwa sababu zaingia huko ni ngoma. Kule Tanga kuna ngoma inaitwa taarabu kijamvi, kijamvi, ngoma ya kishenzi kabisa. Kama ile neno gumu mtanisamehe, sisi wengine ndio tumezoea hivyo, na watu watofautiana, kuna watu wa huku, kuna watu wa hivi, kuna hivi, namna mazingira albia. Unajua Mtume anasema watu wa ngamia ni watu wenye, yani wafugaji ngamia kidogo wao, na wanaofuga mbuzi kidogo walaini tabai. Maulama wanasema hizi natural, hizi mambo fulani, kazi, sehemu mlozaliwa, miinuko na miteremko, pwani na bara, zinamshepu mtu kidogo kwenye kusema, kwenye hivi, kwenye ukali. Anakula nyama sio sana anakula samaki, au sio? Ndio maana ukiona Wachaga sio sana watu wa pwani. Watu wa pwani babwe. Na mtu mwingine anaweza hapo hapo tu akatoa akashapiga mtu mwingine kisu kimpa chadondoka. Watu wanakula samaki, ukitazama ile tabia ya samaki sio sana tabia ya nyama. Hii elimu nyingine, au sio? Sasa mtu yuwe radhi, yani ni tabia za kishenzi, natumia tena neno kijamvi. Ni ngoma haipigwi mpaka watu wale wanaopiga na wanaokuwa pale wanakula mirungi. Natandika vijamvi chini, kibusatu, wanakula mrungi na pombe. Alafu yule MC anakuwa ni shoga. Mimi kwetu kule Pangani juzi nilizungumza, nikamtaja kabisa ni mtu wa Pangani. Yaani sasa unafanyika Pangani, yeye ndio MC. Sasa hapa siwezi kumtaja. Sasa akienda mahakamani. Lakini yeye ndo anashika ile, na vijana wamekaa hapa wanakula mirungi. Wallahi vijana wa kiume wanasimama, kuna wakati ile ikinoga washakula mirungi, na kuna kungu na ukwaju inatengenezwa, ni kinywaji maalum cha kungu na ukwaju, wanalegeza macho wake kwa waume na kuwa wamelegea na macho yamelegea, alafu wanatoka watoto wa kiume na kidole juu, huku wanabinua kiuno na kucheza. Sikuhadithiwa, ni vitu vifanyika katika mjitama twaishi, umesababisha watu wengi kuwa ni mashoga. Miziki kwa aina zake ni sababu ya liwat, sababu ya zinaa. Tizameni hawa wana music wote ambao wengine ni Waislamu leo, wakubwa wasanii hawa wanavonengua pamoja na wale wanawake wanenguaji. Anayetizama akiona vile walivyovaa wanavokatika anapata nini? Watoto wanaotazama kama ni kwenye magari, kama ni kwenye TV nyumbani, maeneo ya kazi, maofisini, wanajifundisha nini? Mtu anapata nini? Mziki una athari kubwa. Huu muda umekwisha, lakini athari za mziki ilikuwa ndo kama iwe ndio mada yangu, yani hapa ni kite. Athari zake ni mbaya, na wasanii wametukuzwa kwa sababu eti wanaingiza income katika nchi, na nchi zikaandaa mpaka wizara maalumu za kusimamia usanii, ikawekwa baraza inaitwa BASATA, eti la kagua nyimbo. Kweli kama watu wa BASATA wengelikuwa ni watu wanasimamia maadili kikweli, kuna nyimbo ingelifaa? Yani nyimbo gani ina maadili? Na hii kama ni challenge sauti wapelekeni watu wa BASATA. Naomba kuambiwa nyimbo moja ina maadili ya Kitanzania, ina maadili. Kama hizo video clips ndio usiseme. Tumekuwa na watoto wahuni kuiga wasanii wanaovaa macheni, wanavaa mpaka wengine Waislamu misalaba, manguo wanaovaa, nywele wanazosuka, wasanii wasuka nywele. Hivi kweli haitoshi msanii kusuka nywele kwamba hafai kuwa huyu atazamwe na jamii yenye maadili? BASATA inapitisha mziki Acha ule mziki kuwa ni haramu, msanii kasuka, alafu watoto wanamtazama kwenye mujtama. Mwanaume amesuka, mwanaume anavaa cheni, mwanaume ametoboa sikio, amevaa hirini. Kiukweli fitar za watu zimebadilika, watu wamekuwa kama wanyama. Yani yale mazuri yaonekana mabaya na mabaya yaonekana mazuri. Athari za mziki ni mbaya katika mujtama, zimeingia mpaka Waislamu harusi zao sasa. Na haya ninayasema bila ghadhaba. Mji wetu wa Tanga, mimi bwana sina asabia ya mji. Kama wewe una asabia ya mji wako, shauri yako. Maana kuna watu wana asabia ya miji yao, wakitajua miji tu hapo shauri. Sasa nataja kwa tu Tanga nilikozaliwa, katika mji harusi za watu wengi, ili zionekane harusi lazima ziwe na muziki. Kigodoro usiku mzima apata pigwa kigodoro, chaitwa kigodoro au kijamvi au rusha roho au baikoko, watu wanengue. Waislamu yani tumefikia hapa. Kigombe ndo miji hiyo, Pangani, Kigombe, Pongwe ndo usiseme. Wallahi pale kwenye markazi kuna watu pale wana jamii hii, jamii kwanza watu wengine hawatupendi tu masalafi. Karibu na msikiti mtu kakita masanduku kisa na harusi. Kama vijana wana muraja wa Qur'ani siku hiyo watalala tu. Tena wengine waweza kaelekeza pale pale kwa vile mawahabi. Haya si mambo ya ovyo kabisa. Alafu kuna mashehe harusi hizo hizo. Angalia mashehe, angalia, hii ndio hatari kubwa sana. Yani wamekosa hata ile dhaifu iman, kuchukia kwamba alonialika harusi hii ndiye aliyeweka kigodoro, ndiye aliyeweka kijamvi, watu wamekula mrungi, watu wamelewa na watu wamezini. Bwana mmoja Kigombe anaambia nimefanya bahth, kila kwenye kijamvi ukipita asubuhi utakuta majani ya mrungi, soda ya bia sio ya Kevin, sio pombe ya Kevin, sio yaitwaje Kevin, sio nini, na condoms. Watu washakula mirungi tena. Mwanamke kashalegea, kashakula ile kungu na ukwaju, kashalegea, akipata mwanaume enda naye tu. Ashki shapanda na hamu, taka mwanaume. Na mwanaume naye saa nyingine pia kuna wengine wana ashki wataka wanaume wenzao. Ndio hiyo liwatu sasa imezuka. Waislamu, harusi za Waislamu, ibada imeingizwa nakama, alafu kuna shekhe anakwenda pale endaozesha pale pale. Kwa mimi niishie hapa, naona kesho nitazungumza tena kidogo, au huu mpira tu upeleke mbele. La ilaha, mambo yanaumiza nafsi. Mimi niliwaambia kule Pangani, sisi ahlu sunna hatuhudhurii harusi hizo mpaka za ndugu zetu tuliozaliwa nao tumbo moja. Mimi binafsi sendi. Mpaka kuna watu wengine, bwana mmoja alikuja kama kebei, bwana nyie haya msibani hamli, mbona hata harusi hatukuoni wewe? Msibani sawa, ushatuambia haramu, na huko harusini. Harusi mtu kaleta kigodoro, unaona kabisa pale usiku watu wamemuasi Allah, alafu shekhe siku ya pili endaoza, enda simamia ndoa ya mawalii walomuasi Allah, walofanya ufuska, watu wakazini, watu wakalewa, wakala mirungi, wakakatika. Alafu shekhe anakwenda kuozesha. Ile hata moyoni, man raa minkum munkaran falyughayyiru biyadihi fa in lam yastati fa bilisani wa in lam yastati fa biqalbi wadhālika adhafu al-iman. Kuchukia, sababu kuchukia ni kumchukia aliyofanya hili. Kwa nini umerespond mwaliko wake, umeitikia mwaliko wake, ukaenda ukaoza harusi? Mashehe hawa wa bid'a wamesababisha sana maasi na matatizo sana katika mujtamaa, kwani hakuna muqataa. Hakuna muqataa, ni katika sehemu ya dini. Mtume aliwakata kina Ka'b ibn Malik siku 50 na enzi wao kwa sababu hawakuhudhuria nini? Vita ya Tabuk. Watu wanafanya ushenzi katika mujtamaa wa wazi. Mambo yametusababishia kuwa na vijana wakishoga katika familia zetu. Leo mambo haya mashehe kusema hawawezi wallahi. Mashehe wa bid'a wamekuwa sijui wakoje wallahi. Kusema kwa ujasiri hawawezi. Na wakitokea watu wakisema kwa ujasiri, mimi waliniandikia mpaka barua bana. Eti ampelekea mkuu wa wilaya, huyu mtoto hatari, achukuliwe hatua. Sasa vile mkuu wa wilaya poyoyo. Kwa wilaya ana zile nini agents zake, au sio? Kaambia hamna kitu. Hamna kitu. Hao watu tu wana matatizo. Kenda kaongea na mkuu wa kituo.
Kaambia waite hapa, hebu waite hapa. Waweza kuja? Wao kusema hawezi. Mujitama umeoza, maasi yamekuwa mingi. Na akitokea mtu akipambana na mujitama, wao pia wataka kumsaliti. Ndugu zanguni, madhara ni mengi, lakini mwisho ni shauri. Ni shauri au nasaha, tujitahidini kusema wale ambao Allah amewapa nafasi ya kusema. Tuamrisheni mema, tukataze watu mabaya. Tuna nafasi ya kuchukia, tuchukie watu wenye matendo haya. Tusiwatangaze watu wenye matendo haya. Usikubali kama wewe una hoteli kuweka screen watowekwa wasanii watu wakatazama mziki. Kama wewe una gari, na nawaambia kuna watu wengine mna mabasi, ndani ya mabasi yenu kuna TV zawekwa mziki, mnachangia na ni Waislamu. Mimi niliwahi kutaja, ukitazama Tanga, Raha Leo inamilikiwa na Muislamu, Tashrifu amilikiwa na Muislamu, Ratko amilikiwa na Muislamu, Simba Mtoto amilikiwa na Muislamu, nyingine Nacharo amilikiwa na Muislamu, nyingine taja gari za Tanga, Tayasar amilikiwa na Muislamu, nyingine Mudi amilikiwa na Uislamu, nyingine Tahamidi amilikiwa na Uislamu, nyingine Tawakali amilikiwa na Muislamu. Lakini kama kuna gari moja ndani yake watu yani madereva hawatumbwizi, kama ipo itakuwa mimi sijaiona kwa labda sijapanda, siwezi kusema zote. Wallahi nimekuja mimi juzi usiku, kwa maana kuamkia jana, nimepanda gari katika hizi mwezi wa Ramadhani, na Allah akanikadiria kupata ile siti namba 1. Basi ni mziki toka natoka Tanga mpaka nashuka Ubungo pale. Utalala, utasinzia, utageuka huku, utafanya hivi, utafanya hivi. Ni mziki. Yule dereva nilikwenda tu kumtazama, tumfika sehemu, bana na wewe tuweza kuwa kuswali kidogo. Ambia ustazi, mimi mwenyewe na mishikaki nimeibeba ya tuwahi. Sasa idha kana saiq la yusalli, ikiwa dereva la yusalli fa huwa fasiq awala. Mtu Muislamu anampa gari yake fasiki. Kuna watu wengi hawajui kwamba hizi kazi zao wataulizwa yaumul qiyama. Kama una hoteli, una gari, una hivi, utaulizwa yaumul qiyama. Hili ni chuma, umelichuma kwa njia gani? Gari yako ilikuwa ni sababu ya ufuska, sababu ya kueneza machafu. Umempa dereva fasik na TV ushamwekea, kwa sababu gari umeitoa wewe ukazipanga pale, screen kwenye gari 6 7 na maflashi wanapewa ofisini, vijana wanatumbuiza tu. Ukipanda na mtoto wako, kama wewe mtoto wako umemlea katika mazingira mazuri, Tanga mpaka Dar, kashajua mziki wote. Mimi mtoto wangu mdogo ana miaka takribani, alikuwa kati na miaka kama 3.5 au 4, ikawa kuna nyimbo aimba. Sasa mimi lakini sijui kama ni nyimbo. Actually sijui, sio kama najifanya sisikilize. Yani hiyo sijui kama ni nyimbo. Nini? Kafuatilia bwana, kumbe nyimbo bwana. Mkambana, muitaza. Mdogo huwezi kumpiga. Lakini watoto wakisafiri au majirani, inaweza kuwa nyumbani hakuna TV, akienda kwa jirani watoto wanapenda hivi vitu. Sasa Waislamu watakiwa kujitambua nyumbani kwako, usiruhusu. Jana nilitaja kidogo mambo ya dishi na matelevezi haya, na mimi nafahamu kwamba kwa vile ufahamu wa Waislamu wengi ni mdogo kwenye mambo mengi. Yani katika vita waliopigwa Waislamu ni vita ya ujinga. Kwa Waislamu wengi hawajui dini yao. Lakini pia katika vita waliopigwa Waislamu wengi ni wasogora, yani wajasiri sana kuzungumza mambo ya dini na kujitia wajua. Wako wengi sana kwenye mitandao, ka comment hivi, acheni maneno shekhe, somesheni watu dini. Sasa kwenye kusomesha dini ndio kusema dufu alifai au kusomesha dini ni nini? Yani ni kukaa tu qala Allahu Ta'ala ukasoma aya. Ukasema dufu alifai, hujasomesha dini. Ukisema mziki haramu, hujasomesha dini. Ukimtaja Yusufu Abdi anafanya sasa masemana tu mashekhe, tuna mambo mengi yapi? Lakini watu wengi wana comment katika ma YouTube ni maghawghat. Wengine tena majina ukisoma hata sio Muislamu, wengine wanatia tu ile fitna na talbisi na taharishi basi. Umesikia baadhi ya watu wanasema tuambua mpira hivi lakini Saudi Arabia wanaingia kombe la dunia. Sasa si ndio kwenye mashehe huko? Yaani mtizama udhaifu wa Muislamu. Yaani hoja yake kwa vile Saudia imeingia kombe la dunia.
Maulama walioandika pana kitabu nitakuja nacho kesho, fatawa za mambo haya ni maulama wa Kisuudia wote. Maulama wanazungumza mambo ya nchi, kuingiza timu, yani mambo ya kinchi kitawala. Utawala umenasihiwa hautaki, basi wao wataulizwa na mashehe watafanyaje? Wataulizwa. Sio, mwanielewa? Lakini mtu Muislamu ameshindwa, yani hoja yake Saudia. Sasa nilikuwa nataka kusema haya mambo ya matelevezi na madishi. Yani kuna Waislamu hoja yao wanasema mbona Maka hivi, mbona hivi hivi, mbona hivi hivi. Haya matelevezi na madishi na channels wanawachuoni wa Kiislamu wote wamezungumzia. Na ile nilosema jana kwamba ni shaitani rajim ni tamko la Sheikh Nasiruddin Al-Albani, wanawachuoni. Kuna Sheikh Fauzani, Sheikh Al-Uthaymeen wameeleza haya madishi na athari yake. Katika athari za hivi vyombo ni kueneza mziki. Watoto kwa kiasi kikubwa wana, mpaka watoto wetu sisi unashangaa huyu kajifundisha wapi mziki? Ha, kenda kwa dadako. Na ndio maana hii jamii wakati mwingine unaweza kuonekana sisi wabaya, ukimkataza mtoto usiende ile nyumba, dada yako baba mmoja mama mmoja, ah, yule bwana yule anafikira za kigaidi kile, sio bure. Msimamo mkali. Sababu mtoto akienda kule kuta TV, mtoto mdogo lazima akae. Kwa atatazama miziki yote pale, kwa tamthilia atatizama pale, na akirudi nyumbani kesho ataporochoka tu kashanogewa. Sasa wewe wakati mwingine huwezi kwenda kuishi juu ya mti na watoto wako. Inaweka mikakati, usende pale, usende pale. Likizo na watu mwingine, bwana naomba watoto huku. Ile nyumba ilivyo ile, watoto wangu wasende likizo. Wakirudi kile nilichokijenga chote kile kishaharibiwa. Sasa hawa watoto watakuwaje? Huku wajenga wakienda kula umolewa. Kuna watu ndio wanawekea kabisa ile flat screen. Michezo, mapenzi, watoto wanabusu, wana hivi, wanaona watu wabusiana, watu wamevaa pale nguo uchi, hivi, pombe, hivi, miziki, hivi, au maroba na kupigana, au katuni, upumbavu na uwewehu. Sasa hebu tujirekebisheni kwa ujumla. Hebu turudini nyuma Waislamu. Hebu tudiriki hatari ya hili jambo, kila mmoja kwa aina yake. Tuyakataa haya mambo kwenye familia. Kama familia yako si na harusi na mziki, kataa. Wanamziki tusiwatangaze na kuwapropagate kwa njia yoyote, tusiwatakase. Yale nilitaja jana kwenye Ramadhani Cup na nitasema kesho. Moja katika Ramadhani Cup nimeona kwa jicho langu mwanamuziki mmoja maarufu acheza timu ya Bin Sulum. Timu ya Bin Sulum. Yani mwanamuziki anaipoteza jamii, macheni, uhuni, jamii kunengua, uchafu. Alafu kwenye Ramadhan Cup timu ya Bin Sulum achezea huko. Yani mtaka tusiseme haki hii ndo nini mambo haya? Mbona haya mambo mabaya? Mbona hamtaki kudirikiwa, kunasihiwa? Bado mnawatangaza watu hao wanaofanya machafu katika mujitama. Eti kisa Ramadhan Cup mnamualika mtu anakuja. Alwala walbaraa iko wapi kupendana kwa ajili ya Allah na kuchukiana kwa ajili ya Allah? Mna mapenzi ya wasanii mpaka muwalete kwenye Ramadhan Cup. Kuna mengi subhanallah yanasikitisha sana katika umma. Tuna hatari. Kuna watu Waislamu wamepewa hela, wana ma TV. Miziki ndo issue, watu hawana vipindi. Lakini sisi kwa udhaifu wetu tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tupe nguvu, tupambane, tuseme, na Allah ndiyo mwenye kufanya. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu. Sasa hivi ni saa 12 dakika 5, watu wengine wakaa mbali, najua nimewachelewesha, lakini kwa mtu mwenye azima ya moyo si tatizo. Masahaba wapigana vita mwezi wa Ramadhani bana. Ndani ya Ramadhani vita ya Badr, as-salaf wanapigana vita. Sikwambii kusikiliza muhadhara ukachelewa kufuturu kwako. Vita, sababu watu walikuwa wana azima. Fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata alayhim wa athabahum fathan qariba. Najua mwenye azima sijamchelewa. Basi kuna watu sengine Sheikh Abdallah tuwaonea huruma. Sengine kuna watu hapo wasema tu chini chini, endelea bwana. Naktafi bihadha. Tukijaliwa kesho kupata nafasi Tuweza kama kuna kiporo tukagusia, tukaingia kwenye mada nyingine. Wallahu a'lam. Barakallahu fikum.